MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Haya, nina mke wangu hapa, naye atoke achangie hapa kituo cha polisi.
CCM oye!
Haya, unachangia ngapi?
Nachangia shilingi milioni 1.
Haya, milioni 1 amechangia Mama Magufuli huyo, msifikiri sijaoa. Zimefika ngapi?
Naikabidhi hapa hapa.
Haya, zimefika ngapi? Milioni 24,300,000. Kuendelea kuzungumza ya manispaa kule, akasahau ninyi mna shida zenu nyingi hapa, kwa sababu leo tuko Kisaki. Tukifika mjini tutazungumza ya mjini. Leo tunazungumza ya watu wa Kisaki. Kisaki oye! Kisaki safi! Ndugu zangu, nimefika. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Kisaki, tangu mliponichagua na mkachagua waheshimiwa wabunge, tukawaletea wakuu wa mikoa wazuri, tukawaletea wakuu wa wilaya, tukawaletea madasi, makatibu tarafa na watendaji wengine wa serikali. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Kisaki, tuko pamoja na ninyi. Tuko pamoja na ninyi katika mateso yenu. Tuko pamoja na ninyi katika maendeleo yenu. Yameelezwa mengi, nisingependa kuyarudia, lakini ninajua wananchi wa Kisaki ni wakulima wazuri, ni wachapakazi wazuri. Ninajua pia mnasumbuliwa na wanyama wa porini. Sasa ninachoweza kusema tu ndugu zangu, nimesikia kilio chenu. Nataka niwaambie, nimeamua kuja na treni kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Kisaki kwa makusudi. Ninajua mji wa Kisaki unakuwa kwa haraka, unahitaji mipango mipya. Mmezungumzia juu ya hospitali, mmetaja kijiji gani? Goba nini? Igomero. Na hapa Kisaki kuna hospitali. Sasa kwa nini mnaomba Igomero mnashindwa kujenga hapa Kisaki? Sasa mimi nataka niwaambie, nilifika Kisaki na leo nimefika hapa Kisaki. Nitatoa shilingi milioni 400 kwa ajili ya kujenga hospitali hapa kituo cha Kisaki. Oye! Kisaki oye! Ni lazima hospitali ya Kisaki iwe kubwa, kwa sababu tuna mradi mkubwa pale Sigras, ni kilomita karibu 55-60 kutoka hapo, ili watu watakaokuwa wanatoka kule wanakuja hapa, na tunataka hapa kiwe kituo kikubwa pia, ili watu wanaokuja kufanya utalii kule chini wanatoka Dar es Salaam wanateremkia hapa. Kama mna mahoteli mjenge mahoteli, kama kuna magesti mjenge magesti, ili muweze kufaidika na mradi huo mkubwa wa trilioni 6.5. Serikali imetoa fedha hizi zote. Fedha hizi si vizuri wakazitumia tu kule zikapotea. Nataka zibaki percentage kubwa hapa. Na njia ya kuzibakiza hapa kwanza ni kuchapa kazi, muwe na vyakula vya kutosha ambavyo mtakuwa mnaviuza kule, muwe na matunda, muwe na mahindi, muwe na matikiti maji, muwe na viazi, muwe na kadhalika. Mradi utakapoanza kuchanganya hivi vyakula mlivyo navyo havitoshi, kwa sababu watakaoajiriwa pale ni maelfu ya wafanyakazi. Ninajua pia inawezekana msipate wote ajira, Lakini asilimia kubwa mtapata ajira. Mtakapofanikiwa kupata ajira pale, ninaomba msiende kuiba vifaa vya ujenzi. Msiibe mafuta, msiibe nini, mshughulikie kwa ajili ya jasho lenu. Ninawaomba ndugu zangu, mradi huu ni ukombozi wa eneo hili. Mkiutumia vizuri mtakuwa mmeshajikomboa kiuchumi. Kwa hiyo hilo swala la kituo cha afya, mimi ninatoa kituo cha afya hapa. Au kuna kituo cha afya hapa? Hakipo. Sasa kwa nini kwenye watu wengi mnawanyima kituo cha afya mnakwenda kujenga kwingine huko? Kwa hiyo kituo cha afya kijengwe hapa. Nitamwagiza waziri wa TAMISEMI na waziri wa afya waanze kushughulikia. Tutatoa milioni 400 na kituo hiki kianze kujengwa mara moja. Sasa msije mkaniambia viongozi wa hapa kwamba mmekosa mahali pa kujenga. Diwani wa hapa yuko wapi? Njoo hapa. Eneo la kujenga lipo. Wewe ni diwani wa chama gani? Ni Chadema. Tunawajengea tu ili kusudi hawa watakaotibiwa humo, kwani ni Chadema tu, ni CCM. Mwenyekiti wa kijiji
Yupo kaimu mwenyekiti.
naye ni Chadema. Huyu ni wa wapi huyu?
CCM.
Haya, mtendaji wa kata. Haya, tafuteni eneo ninyi wote watatu mshirikiane, mtafute eneo, na ninawapa siku 7. Mnanielewa? Siku 7.
Tumekuelewa.
Siku 7. Mtafute eneo hapa tujenge hospitali. Na hii hospitali imetolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa anaitwa John Pombe Joseph Magufuli. Anajenga kwa diwani wa Chadema, lakini anayeongoza viongozi na wananchi wa Chama cha Mapinduzi na mchanganyiko mwingine. Eneo lipatikane ndani ya siku ngapi? 7. Mumeniambia cha pili, mnataka kituo cha polisi, si ndio? Mna kituo cha polisi hapa? Ndio tatizo la kukosea kosea kuchagua, ndio mnayapata haya madhara mengi. Nataka tuulizane, mko tayari kuchangia kituo cha polisi kujenga? Wangapi wako tayari kuchangia kujenga kituo cha polisi? Wewe diwani hutaki kuchangia hapa? Nyosha na wewe mkono kwamba utachangia. Haya, mimi naanzisha mchango hapa hapa. Mwenyekiti, utachangia kiasi gani? Nenda hapo, sogea hapa, tunachangia hapa hapa. Chama cha Mapinduzi watu wanaelewa. Utachangia ngapi mwenyekiti?
Milioni 1.
Mwenyekiti anachangia milioni 1, mumpe, mshangilie. Mkuu wa mkoa unachangia kiasi gani?
Mheshimiwa, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, nitachangia 500,000.
Hapana, huwezi ukachangia 500,000.
Kwa heshima kubwa milioni 1, Mheshimiwa Rais.
Haya, milioni 1 na 200,000 wewe utachangia. Wewe mshahara wako karibu milioni 6 unachangia 500,000 tu. Haya, naibu waziri sogea hapo, unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, nitachangia 1,400,000.
Anachangia milioni 1 na 400,000. Milioni 1 na 400,000, milioni 1 na 200,000, milioni 1. Zimeshafika ngapi? Milioni 3. Nani mwingine wa kuchangia? DC, njoo changia hapa.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima nitachangia milioni 1, lakini nitamshawishi pia katibu tawala wangu naye atachangia 500,000.
Haya, kwa hiyo milioni 1 na 500,000.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Haya, nani mwingine anataka kuchangia huko? Mkurugenzi njoo hapa. Unachangia kiasi gani kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi?
Mheshimiwa Rais, tutachangia milioni 2.
Pakiwa na usalama, si ndio unakusanya kodi vizuri?
Ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais.
Changia milioni 5. Jumlisha zimeshafika ngapi? RPC, sogea hapo, unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, mimi kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro nitachangia kiasi cha shilingi 500,000.
Hapana. Uwezo ukachangia 500,000. Hata ukishika tu mtu amechunga mang'ombe huko, si utapata hiyo 500,000?
Mheshimiwa Rais,
Haya, utachangia milioni 1. Sawa bana?
nitachangia kiasi hicho cha shilingi milioni 1 kama ulivyosema, na tayari tumekwisha pata eneo kwa ajili ya ujenzi.
Haya, milioni 1. Haya, jumlisha huko zimefika ngapi? OCD, sogea hapo. OCD yuko wapi? Ametangulia. Haya. RPC wa Lelwe. Leli inapita hapa. Watazara unachangia ngapi?
Nakushukuru Mheshimiwa Rais. Mimi kamanda wa polisi TAZARA tachangia shilingi milioni 1 Mheshimiwa.
Haya, asante. Zimefika ngapi? Zimefika ngapi? Milioni 11. Nani mwingine wa kumbana hapa? Haya, sogeni wazee, sogeni. Safi kabisa.
Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa, sisi wajumbe wa kamati ya siasa mkoa tutatoa milioni 2.
Asante sana. Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Vitus John Lipagila.
Haya, Lipagira, umepagira milioni 2. Asante sana baba. Haya, na mimi naomba nichangie. Mimi nitachangia milioni 5 na ninazitoa hapa hapa sasa hivi. Haya, hii hapa mimi nazitoa milioni 5 zangu. RPC njoo zichukue. Haya, diwani unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana. Mimi kwa kuwa mkulima nitachangia 100,000. Asante sana.
Hapana. Ongeza hela hapo za kuchangia. Uwezo ukachangia diwani mzima, umati hawa wote watu walikupa kura. Na uliwaambia utayatekeleza haya yote.
Ndio Mheshimiwa.
Hujayatekeleza, nimeamua kuyatekeleza sisi wenyewe. Sasa tunachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, uwezo wangu ulikuwa 100,000, lakini kwa sababu niambia niongeze, nitajitahidi nitaongeza 200,000. Asante sana.
Haya, 200,000. Hebu mjumlishe zimefika ngapi jamani? Milioni 19. DJS, mkurugenzi mkuu wa usalama, nenda pale ukachangie. Tena mtu wa Morogoro huku huku. Unajua Morogoro mna watu wengi.
Mheshimiwa Rais, mimi nitachangia milioni 3 na nitazitoa hapa hapa.
Anachangia milioni 3. Asante, zitoe hapa hapa nizione. Zilete, zilete hapa hapa. Safi kabisa, mkurugenzi wa usalama. Haya. Ila ungeongeza kidogo. Hii ni ya ukurugenzi. Nataka ya wenyeji wa hapa. Wazazi wako wametoka huku. Babu zako wametoka kijiji gani? Umepasahau? Sigisa. Kwa hiyo ongeza milioni 1 nyingine ya Sigisa. Haya, zimefika milioni 4. Haya, jumlisha zimefika ngapi? Zimefika 21,600,000. 20 na ngapi? 23,300,000. Hebu jumlisheni vizuri. Haya, RPC umekabidhiwa hapo. Nani mwingine? Ziko 24,400,000. Hebu mjumlishe vizuri. Mbunge yuko wapi? Msaidizi wa mbunge yuko wapi? Mbunge hayuko. Haya, nina mke wangu hapa, naye atoke achangie hapa kituo cha polisi.
CCM oye!
Haya, unachangia ngapi?
Nachangia shilingi milioni 1.
Haya, milioni 1 amechangia Mama Magufuli huyo, msifikiri sijaoa. Zimefika ngapi?
Dakika bizi hapa hapa.
Haya, zimefika ngapi? Milioni 24,300,000. Jamani, hizi 700,000 hatuwezi tukaziongeza ongeza hapa hata ninyi. Mwenye shilingi 1, shilingi 5, shilingi ngapi? Mnashindwa kuchangia watu wa hapa. Haya, njoo hapa baba uje uchangie. Manager wa TAZARA, safi kabisa. Njoo hapa. Na mkurugenzi wako. The Director General, please. Safi kabisa wewe, safi ehe.
Tachangia milioni 2 Mheshimiwa Rais.
Anachangia milioni 2. Hebu taja na jina lako akujue.
Naitwa Fuadi Abdalla.
Huyu ni forward, kwa hiyo huwa anafunga forward tu mbele. Haya. Na huyu ni naibu manager wa TAZARA Tanzania nzima.
Nimeitwa Bruno Chingandu, mkurugenzi wa TAZARA. I pledge 2.5 million.
Huyu anatoa milioni 2.5, ndio mkurugenzi mkuu wa TAZARA. Yeye ni mwenyeji wa Zambia. Thank you very much. Zimefika ngapi? Milioni 28. Haya, moja ninyi CCM mnapenda maendeleo. Safi kabisa.
Katibu wa CCM wa mkoa, Mheshimiwa Rais, nachangia 500,000.
Safi kabisa, 500,000. Kwa nini usije ukagombea hata udiwani hapa? Mwingine nani? Haya, zimefika ngapi jamani? Kuna kamanda wa magereza hapa. Safi kabisa.
Naitwa Lazaro Nyanga, mwenyeji wa Bwakila Juu milimani kule, nitachangia milioni 1.
Asante sana. Morogoro mna kila kitu. Njoo baba, njoo. Tena umevaa shati zuri kweli, limependeza.
Naitwa Mabula Misungwi, ni naibu kamishna TAWA, nachangia shilingi milioni 3.
Safi kabisa. TAWA wanaoshughulika na wanyama kule, anaitwa Misungwi. Na misungwi ni zile nani wanazokula.
Naitwa Asmani Mbande.
Sungwi. Wanazihitaji? Tarari. Tarari kwa Kiswahili. Haya bana. Amechangia milioni 3 TAWA.
Kwa niaba ya kamati ya siasa ya kata ya Kisaki nachangia 100,000.
100,000 kwa niaba ya kamati ya siasa ya Kisaki.
Yeah.
Haya, zimefika ngapi? Zimefika milioni 33. Mjipongeze wote. Anakuja mwingine hapa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu.
Naitwa Joyce Ibrahim Kaugara, katibu wa CCM wilaya ya Morogoro Vijijini. Tutachangia 500,000 kamati ya siasa ya wilaya ya Morogoro Vijijini.
Asante sana, wamechangia 500,000. Mwanamama amechangia. Zimefika ngapi? Zimefika 33,900,000. Jamani, hiyo 100,000 ameshindwa kuiongeza ifike. Njoo baba, njoo. Haya ni maendeleo yetu. Palipo na usalama pana amani, palipo na amani pana biashara.
Uchungu wa mwana.
Haujuae mzazi?
CCM oye!
Oe.
Kwa niaba ya jumuiya ya wazazi ya CCM mkoa wa Morogoro, mimi kama mwenyekiti wa mkoa tunamalizia 100,000 iliyobaki, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, asante sana. Zimefika milioni 30 na ngapi? Milioni 34. RPC umesema kiwanja kimeshapatikana. Nataka tukimaliza sherehe kesho, kesho kutwa paanze kujengwa kituo cha polisi hapa. Na hawa wote waliotoa ahadi ndani ya siku 7 zile ahadi wao wamezimaliza, ili kituo cha polisi kijengwe hapa Kisaki. Na hiki kituo cha polisi ni muhimu kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa hapa Kisaki. Kisaki oye! Kisaki safi! Ndugu zangu, nimesimama hapa kuwasalimu, nimewashukuru. Yako mambo mengi ambayo sikuyazungumzia hapa, Migogoro ya wafugaji, matatizo ya ardhi, mnahitaji barabara nzuri na mambo mengine mengi, pamoja na maji. Ndugu zangu, tuliona tuanze kwanza na huu mradi, tuuvute huu mradi wa trilioni 6.5, mengine yatakuja. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Sasa hivi kile kituo cha Fugu, ni Fugu Fugo Fuga kimeanza kupanuliwa hapa na hapo. Tukishajenga hivi vyote vilivyopo, maisha mazuri yanakuja. Endeleeni kusimama imara, endeleeni kuchapa kazi, kwa sababu na asiyefanya kazi na asile. Watani zangu wa Morogoro, fanyeni kazi. Wakati wa kulima vinani vidogo tu na kusema nimelima sana, hapana. Fungueni mashamba makubwa, ndiyo yatakayowapa utajiri. Nataka siku moja Kisaki, mtu akifika hapa ajua amefika mjini kama Dar es Salaam. Na umeme tutaleta na mambo mengine tutayaleta. Huu ni mwanzo tu, ndugu zangu wa Kisaki. Nataka niwahakikishie tuko pamoja na ninyi. Nafahamu mnazungumzia tembo, mnataka tuwafukuze waende wapi? Ninafahamu, sikilizeni basi. Ninafahamu kuna matatizo ya ng'ombe kwenda kuwalishia watu wa mifugo wa vilimo. Hii namwachia kazi mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Haya ndiyo majukumu yao. Na tukishajenga kituo cha polisi hapa, wale wanaolisha mazao ya wakulima kwa jeuri ya pesa, kwa sababu tatizo wanapolisha wanakwenda kuhonga, na wanapohonga wanaachiwa, na wanaohongwa ni viongozi wa serikali, inawezekana hata polisi wanahongwa. Sasa goja tujenge kituo cha polisi hapa, haya mengine tutayaona. Nataka niwaambie ndugu zangu, kero za hapa ninazifahamu, zingine naomba mniachie nishughulike nazo, au hamniamini ndugu zangu? Naomba mniamini, natoa na kipara changu, ni huyo huyo Magufuli. Kisaki oye! Nataka niwaambie kero zenu tutazishughulikia. Wafugaji hawa ninafahamu wamevamia wafugaji wengi hapo wa Kisukuma na wa Kimang'ati na Kimasai, na ninawaomba wafugaji kupitia chama chenu, acheni kulisha mazao ya wakulima. Natoa onyo hili la mwisho. Saa nyingine wanakwenda kulisha wakati wa usiku, unakuta mazao yameliwa. Nataka nitoe tahadhari kwa viongozi wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa uko hapa, DC uko hapa, katibu tarafa uko hapa. Okoeni mazao ya wakulima. Siku nyingine nikija nikakuta wanalalamika hawa wakulima, nitajua ninyi hamtoshi. Nataka niwaeleze ukweli, haiwezekani. Wakati wa Kikwete tumekuja hapa, hilo lilikuwa ni lawama. Leo miaka minne imepita na kuja hapa, lawama ni hiyo hiyo. Haiwezekani nikawa na viongozi wa mkoa, wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tarafa, polisi, ofisa migambo na kadhalika. Mambo haya yakaendelea kero kwa wananchi. Watakaolisha ng'ombe, shikeni ng'ombe zote, pigeni mnada, ili mradi msiwaone. Shika ng'ombe, piga mnada, ili kusudi yule mkulima aweze kufidiwa mazao yake. Anzeni kutembea na mahakama za kutembea. Chukueni mahakimu, nendeni nao kwenye shamba. Wamelisha ng'ombe, toeni hukumu hapo hapo. Shika ng'ombe wengine mwachinje.
Siku hiyo ya sherehe watu wale. Umenielewa ndugu zangu viongozi? Umenielewa mkuu wa mkoa? Fanya operation. Hawakuja huku kuja kuharibu mazao ya watu. Haiwezekani, never. Lakini na ninyi wakulima, usije ukalima pale karibu na kinjia kinachopita ng'ombe, halafu ukishaona wamelisha ng'ombe na waswagia kwenye mahindi yako ili kusudi uje ulipwe. Ninaomba wakulima na wafugaji muishi kwa amani. Wote tunategemeana. Wafugaji wanahitaji ugali, wanahitaji mpunga, wakulima wanahitaji nyama, wanahitaji maziwa. Kisaki oye! Kwa vijana hawa wanaojifunza mgambo nawapongeza sana. Endeleeni kujifunza. Ninyi ndio walinzi wa baadaye wa Stiegler's Gorge. Ninyi ndio walinzi wa baadaye wa taifa hili. Nimefurahi kwamba mmeanza kujifunza mgambo ili hizi ajira zisije zikachukuliwa na watu wengine ambao sio wa Kisaki. Na ninaomba watu wa mradi waendelee kutoa upendeleo kwa watu wanaoishi majirani na mradi huu wa Stiegler's Gorge. Ndugu zangu, tunawapenda. Ninaomba mniruhusu niendelee na safari, lakini nimepata taarifa hapa TANESCO wameongeza mchango kwenye kituo cha polisi milioni 5. Mtu wa TANESCO yuko wapi? Sogea hapa wakuone kabisa, uzungumze mwenyewe. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa TANESCO.
Mheshimiwa Rais, ninakushukuru. Naitwa Mhandisi Dr. Tito Mwinuka. Kama ambavyo ahadi umeisoma, tutachangia shilingi milioni 5 sisi TANESCO.
Alafu kwa sababu uko hapa hapa, kaa hapo hapo. Nataka umeme usambae kwenye mji wa Kisaki. Tena nashukuru umejileta mwenyewe hapa hapa. Mna mpango gani kule kusambaza umeme katika mji wa Kisaki? Kwa sababu waziri wako kila siku anasema umeme atatoa mpaka kwenye nyumba za majani. Sasa hizi ni nyumba za bati, hazina umeme. Mna mpango gani na mji wa Kisaki? Eleza tu hapo.
Mheshimiwa Rais, kazi hiyo tutaifanya hatua kwa hatua mpaka maeneo yote ya mji wa Kisaki.
Nataka mpango mnaolionao. Hatua kwa hatua, siasa kutongoza, unaanza na hatua ndogo ndogo kwanza. Nataka hatua ya hapa ya kumaliza kero ya umeme. Ndugu zangu, mna mpango gani waziri? Tunamalizana hapa hapa. Hata jamani, mpaka nisubiri hatua. Hatua itakuja nini? Itakuja hatua, baadaye mtaletewa mchakato, baadaye nataka hapa hapa. Vijiji vingapi vina umeme hapa?
Vijiji viwili Mheshimiwa Rais.
Vijiji viwili. Vimebaki vijiji vingapi?
Viwili.
Haya, vijiji viwili vitapata umeme lini?
Mheshimiwa Rais, kutokana na maelekezo yako ya mara kwa mara, tuliona na tulikabidhi pia shirika la TANESCO kazi ya usambazaji umeme vijijini kwa bei ile ile ya REA 27,000, na mpaka sasa wamebainisha maeneo 754 kwa mwaka wa fedha huu 2018 2019 20 na kiasi cha bilioni 179 zimetengwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nataka ni bilioni 179 zimetengwa
Milioni ngapi? Za hapa zimetengwa ngapi?
kwa hapa Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako wafikie TANESCO kwamba wafanye kazi, hela hizo zipo Mheshimiwa Rais.
Ngapi za hapa Kisaki? Haya, utazikumbuka baadaye.
Haya, asante Mheshimiwa Rais, lakini tutafanya kazi.
Haya, Kisaki oye! Ndugu zangu, nimewasalimu. Nitakuja tena siku nyingine. RPC, kituo cha polisi kitaisha baada ya muda gani? Chukua hata wafungwa waje wafyatue matofali, wasese, wafanye nini, wanakula bure huko.
Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru kwa michango yako kwa kuanzisha mchango hii, asante. Nitoe ahadi, nitakusanya hizi ahadi kama ulivyoagiza, ndani ya siku 7 watakuwa wameshanikabidhi. Mimi Mheshimiwa Rais, nipe Nipe miezi 3, kituo cha polisi kitakuwa tayari.
Haya, leta mkono kabisa na Mungu anakuona. Njoo hapa kabisa tushikane mkono. RPC oye! Asante sana. Miezi 3, siku 90, kituo cha polisi kitakuwa kimemalizika. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, ninawashukuru, asanteni sana. Chapeni kazi. Serikali ninayoiongoza inawapenda. Ndio maana tumesimama hapa kuwasikiliza ninyi. Kero haziwezi kaisha siku moja, lakini nataka kuambia sitawaangusha. Niko pamoja na ninyi. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Naomba niendelee na mikutano mingine. Asante sana. Kisaki oye! Hebu tunyoshe mikono wote tuishangilie Kisaki. Kisaki oye! Tufanye hivi, Kisaki oye! Kisaki, Kisaki, maendeleo, maendeleo, umeme, umeme, polisi na afya, na afya. Kisaki oye! Ninawashukuru sana, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana viongozi wa Morogoro, mnachapa kazi nzuri chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa Mheshimiwa DC, makatibu tarafa na viongozi wa chama tawala cha Mapinduzi chini ya uwenyekiti wetu wa mkoa. Chapeni kazi. Haya yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Watu wa Kisaki mkumbuke, kukosea si kosa, lakini kurudia kosa, najua mmenielewa. Kama kuna Wasukuma wako hapa, manikwa haka. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar Visiwani.
Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.